Karibisha msikilizaji katika sehemu ya 5 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Siri za Familia. Tulikuwa tumeishia pale ambapo kijana Karimu na dada yake Shera pamoja na mamake walikuwa wamefika nyumbani kwa Mkalia Mboga mganga. Mkalia Mboga akanyanyua usinga wake na bila kupoteza sekunde akaanza kumchapa nao usoni usinga huo Karimu. Karimu akapepesuka kidogo. Babu Mkalia Mboga wala hata kusitisha zoezi hilo, akaendelea kumchapa Karimu na usinga huo. Ah! Karimu akaachia ukunga wa kelele huku anaandaa mikono yake kama vile alikuwa akitaka kukamata kitu kwa jazba. Mama Karimu akaonesha kuchanganyikiwa. Karimu, usifanye hivyo mwanangu. Alizungumza kwa kuonesha wazi kuchanganyikiwa. Acha, usimuongeleshe. Anayefanya hivyo sio mwanao Karimu, bali ni Gwawas, jini lililoingia katika kiwiliwili cha mwanao na kuharibu kila mipango anayoipanga. Shera na Mama Karimu akabaki wameyatoa macho kwa mshangao. Mkalia Mboga akaendelea na zoezi lake na kumchapa usoni Karimu kwa kutumia usinga. Hadi pale Karimu alipokuwa ameishiwa nguvu na kuporomoka chini, akaanguka ardhini na kulala chali huku macho yake akiwa ameyafumba. Mama Karimu alipagawa na kutamani kupiga kelele, lakini babu Mkalia Mboga akamzuia. Akatulia na kubaki kumtizama kwa hofu. Tukatumishia humo msikilizaji, basi twende pamoja katika sehemu hii hapa ya 5 ya msimu wa kwanza kujua nini kiliendelea. Mtunzi ni Hansi Marcelin, inasimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Wacha burudani iendelee. Mambo yalikuwa ifuatavyo. Kilo ya Mboga. Babu Mkalia Mboga aliita jina hilo ambalo lilikuwa likimilikiwa na mwanafunzi wake ambaye ndiye alikuwa anataka kuwa mrithi wake pale atakapokuwa ameiaga dunia. Mkuu, sauti kutokea nyuma ya kiringe ikasikika. Achana na hiyo dawa, njoo mchukue mgonjwa huko. Sawa. Dakika chache kijana fulani hivi mrefu mweusi ti alijifunga shuka jekundu kiunoni mwake kushukia chini huku juu akiwa tumbo wazi sambamba na kuzungukwa na hilizi tatu akawa amefika mahali hapo. Mbebe huyo mpeleke kilingeni. Agizo lako ni amri kwangu. Alizungumza Kilo ya Mboga huku akiwa anainamisha mgongo wake na kumchukua Karimu. Alilala bila hata kujitambua. Akamnyanyua na kumweka mgongoni mwake. Akaanza kuzipiga hatua kuelekea naye kilingeni akiwaacha Mkalia Mboga pamoja na wateja wao. Mama, Mkalia Mboga akaita akiwa anamtazama Mama Karimu ambaye alikuwa amebeba uso uliokuwa umejaa huzuni. Naam baba. Huku akiyafuta machozi machoni mwake kabla ya kuruhusu uso wake ukutane na uso wa Mkalia Mboga. Mkalia Mboga alibaki kimya akimtazama kwa dakika kadhaa huku akiwa anatikisa kichwa chake. Huku anatikisa kichwa chake kimichezo sambamba na kutikisa usinga ambao alikuwa ameushikilia kwa nyuma yake kwa mikono yake. Maneno amepoteza fahamu kwa sababu kipindi amefika hapa jini lake lilikuwa limemuingilia mwilini mwake. Lakini baada ya kumwagia dawa akadondoka na kumfanya Karimu ashindwe kuhimili mwenyewe. Ameondoka lakini hajaondoka moja kwa moja. Amejiweka pembeni. Muda wote anaweza kurejea katika kiwiliwili chake. Akatulia akiyapitisha mafunda ya mate kooni mwake. Yalisikika yakilia kudubwi wakati yakiwa yanapita kooni hapo. Akaendelea kuzungumza. Sasa ili kumuondosha kabisa, kabla hata hamjaingia ndani, inatakiwa vitu vifuatavyo vipatikane haraka sana iwezekanavyo. Akanyamaza kwa sekunde kadhaa kabla ya kumalizia mazungumzo yake. Kuna tiba za namna mbili katika tatizo hili. Sasa nahitaji mniwekee vifaa vifuatavyo ili nije kutengeneza kabla haijafika saa 10 jioni iwe tayari tumeshamuondoa jini huyu katika mwili wake. Kanichukulieni manemane, mruturutu, kiberiti upele na karafuu maiti. Mkileta hapa nitachanganya na kumfukizia hapa hapa ili kumfukuza shetani huyo rajim. Tiba ya pili itabidi mlete vitu hivi: mafuta ya mkunazi, mafuta ya zaituni, mafuta ya bahati sauda, mafuta ya ndimu na mafuta ya kitunguu swaumu. Vyote viwe na ujazo wa lita moja moja. Vyote viwe na ujazo wa lita moja moja. Kisha utachukua na miski ya unga. Hivi utavichanganya pamoja na ndio yatakuwa ni mafuta yake ya kupaka katika mwili wake kila siku aogapo. Mmenielewa? Makarimu na Shela akatizamana kwa mtazamo wa chini chini. Shela akajisogeza kwa mama yake na kumnongoneza jambo. Mama Karimu akaonekanika kutikisa kichwa kukubaliana na hilo alilokuwa amenongonezwa. Shela akamgeukia babu Mkalia Mboga aliyekuwa bado amesimama vile vile akiwa anawatizama. Babu, hatuwezi kukupa pesa ukatununulie mwenyewe. Inawezekana pia, twendeni ndani nikawapatia hesabu ya vitu hivyo vyote. Wakazipiga hatua kumfuata Mkalia Mboga aliyekuwa akiongoza njia kuelekea ndani ya kiringe. Walipofika huko wakapiga hesabu hiyo, na baada ya kutajua kiasi cha pesa ilibidi watoe. Wakabaki wakisubiri vitu hivyo viletwe kwa ajili ya tiba ya Karimu baada ya Kilo ya Mboga kuagizwa akalete vitu hivyo. Upande mwingine wa simulizi, wewe mwanamke, hapana, ulitakiwa kabisa wewe mume wa mtu. Aise, sio kwa dozi ulionipa leo.
Hakika umenilowesha kama mvua, sio kwa rahisi. Aliyazungumza maneno hayo Emi akiwa yuko hoi kitandani amelala chali bila kuwepo kwa nguo yoyote katika mwili wake. Hiyo ni mara baada ya kuipokea dozi ya kutosha kutoka kwa mwanadada Kabebe. Kabebe aliyekuwa akisokota majani ya mmea wa bangi katika kiganja cha mkono wake wa kushoto alishia tu kutabasamu, na yeye pia hakuwa na nguo yoyote ile. Ukimya ukatawala. Emi mara baada ya kuhisi ukimya huo akajiinua na kujisogeza pembeni ya Kabebe. Hiyo ni nini? Huku akiwa anatizama kile ambacho kilikuwa kinasokotwa kiganjani mwa Kabebe. Ni dawa. Huku akiwa anamtizama Emi usoni. Dawa? Dawa ya nini? Niambie tu kama waitaka nikupatie tu nayo. Inatibu nini kwani? Kila kitu ikiwemo na uwezo kama niliokuwa nao mimi hapa kitandani. Ah, we kweli? Bila shaka lolote ile. Hebu nionje. Kabebe kama ameachia tabasamu kabla ya kujiinua kitandani hapo na kusogelea kibegi kidogo alichokuwa ameingia nacho chumbani humo na kukiweka juu ya kochi dogo. Akakamatia na kurejea nacho pale kitandani alipokuwa ameketi. Alikifungua na kutoa karatasi fulani hivi ndogo ndogo nyeupe pamoja na kiberiti cha gesi. Akachukua ile majani ambayo ilikuwa tayari ameshasagika na kuingiza katika karatasi moja. Alipokuwa amehakikisha imekaa vyema kwa sambamba katika karatasi hiyo, akaifunga na kuisokota. Akaiweka kinywani mwake kwa kuibana kwa midomo yake na kuiwasha kwa kiberiti cha gesi. Akapiga pafu moja kisha akamepulizia moshi nje. Akageuza uso wake na kumtazama Emi huku msokoto huo ukiwa ameushikilia katikati ya vidole vyake viwili, yani kidole cha shahada na cha kati. We, ni bangi? Useme bangi utafungwa. Sema dawa. Alizungumza Kabebe huku uso wake ukiwa umejazwa na tabasamu kabla ya kuutoa msokoto ule wa majani katikati ya midomo yake na kuvuta moshi kwa ndani. Baada hapo akampulizia moshi kumwelekea Emi. Emi akauputa ule moshi kwa kiganja mkono wake. Unawezaje kufanya hivyo? Akamwachia swali Kabebe akimtizama kwa mshangao. Kufanyaje? Kuingiza moshi tena sio moshi tu, yani moshi wa kilevi hatari kabisa kama katika mapafu yako yaliyobeba mwili mzuri kwa kuvutia namna hiyo. Bila moshi hakuna chochote kinachowezekana kufanyika. Kivipi? Achana na mamoshi bwana Kabebe. Haupendezi kabisa kutumia hivyo vitu. Ukakana mpokonya ule msokoto ambao sehemu fulani ilikuwa imeshateketea kwa moto. Imekaizima na kuitupia uvunguni mwa kitanda. Unafanya nini dada? Kabebe alizungumza kwa sauti yake nyembamba iliyobeba ukali. Sikia Kabebe, mimi nakupenda. Nakupenda kwa sababu ni mtu sahihi katika mwili wangu. Unaanzaje kuvuta sigara tena bangi? Ukishakufa mimi nitabaki na nani? Nitabaki na nani Kabebe? Na ni wazi kabisa kama matangazo yote ya sigara yanasema uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Vipi unaendelea kuvuta? Kabebe akagandisha macho yake kumtazama Emi kwa hisia sana. Haikuchukua dakika moja kama ameanza kububujikwa na machozi. Unalia? Kabebe? Emi kama upokea mshangao akishangaa hali hiyo ya Kabebe. Kabebe aliongeza kasi ya kulia huku akiwa ameuinamisha uso wake kutoka upande alipo Emi na kuelekezea mbele. Emi alibaki akiwa amedua tu akiwa anamshangaa. Akashindwa hata azungumze nini, alishindwa kabisa kuelewa kama kitendo cha kumpokonya msokoto wake ndicho kilichosababisha au ni la. Naumia. Naumia. Huwezi kuelewa maumivu ninayopitia. Huwezi elewa kabisa. Emi alizidi kuduwazika mara baada ya kuipokea kauli hiyo kutoka katika kinywa cha Kabebe. Akaendelea kumtazama wakati Kabebe akilia kwa kwikwi. Akamchukua na kumsogeza karibu yake. Akamchukua na kumsogeza karibu yake. Akamlaza katika mapaja yake huku akiwa anampiga piga mgongoni kwa upendo. Basi upaswe kulia. Nakupenda ndio maana sitaki mabaya kufikie. Nisamehe, naomba unisamehe, sitarudia tena kufanya kile ambacho nilichokifanya. Emi alizungumza kwa sauti iliyokuwa imejaa upendo pamoja na upole huku mikwaruzo ya kulia ikiwa imebebwa kwenye sauti hiyo. Ukimya ukatawala. Alituacha. Alimtelekeza mamangu na kumwacha nikiwa sijazaliwa. Kabla alikata ukimya huo kwa kuanza kuzungumza huku akiwa anatawaliwa na kwikwi za kilio. Ni nani huyo? Ni nani unayemzungumzia hapa? Baba yangu. Baba yako? Yupo wapi? Sijawahi kujua, wala sitaki kujua. Namchukia pamoja na kizazi chake chote. Kama yupo hai basi agongwe na gari afe kifo kibaya kabisa mbwa yule. Na kama amefariki basi achomwe moto mkali ikiwezekana awe kuni kabisa. Wewe, amefanya nini tena mpaka unamlani hivyo? Kabebe akaanza kwa kuzivuta kamasi za kilio kisha akazungumza. Yeye ndiye alisababisha mimi na mamangu tuwe katika maisha haya. Mama yako? Kwani mama yako naye ni msagaji? Ndiye alinifunza mimi kufanya hivi ili kujitafutia wenyewe kipato chetu cha kila siku. Nilianza kujiuza kwa wanaume, lakini nilipoona wanaume hawana pesa zaidi ya kuacha tu na muwasho muwasho pamoja na vielfu kumi kumi hivi, ndipo nikaamua kuingia katika biashara hii ya wanawake wenzangu. Yote hayo alinifundisha mamangu, na kwa sasa hivi nimeshafikia kiwango ambacho siwezi kabisa kuacha. Bangi ndio ilikuwa imenizoesha nisahau kabisa hadithi kuhusu babangu.
Na ndio natumia kunipa furaha sasa. Leo hii umenipokonya bangi hutaki niwe na furaha labda. Ukakimalizia na kilio kikuu. Kwani babako alifanyaje? Alimtelekeza mamangu akiwa mjamzito. Ujauzito wangu. Akaoa mwanamke mwingine huko na kwenda mji mwingine kabisa. Akamwacha mama akiishi maisha ya tabu hadi alipokuwa amenizaa mimi. Alinizaa na kunilea hadi nilivyokuwa kwa tabu sana. Siku zote hakuacha kunielezea kuhusiana na babangu. Alichomfanyia inaniuma sana sana. Just imagine mama wanavyopenda kuwalinda wanaume ambao waliowazalisha, lakini mamangu kauweka ujasiri na kuamua kunielezea kila kitu. Namchukia sana baba. Pole sana, pole sana Kabebe. Ni kweli, lakini ilitakiwa pia usikilize upande wa babako. Inawezekana mamako alikuambia hivyo kwa sababu ya chuki tu ya mapenzi ya mume huyo. Hata kama mama hawezi kuzungumza uongo. Siku zote amekuwa akinipigania, just imagine mpaka akaamua nifundishe ushenzi sambamba na kuvuta bangi letu maisha yasonge. Ni hatari. Hakuwa na namna, ni kwa sababu tu alikuwa anahitaji niishi mwanae kwa kujitegemea mwenyewe. Pole. Historia yako haitofautiani sana na yangu, lakini mimi aliyonitelekeza ni mama. Mama aliondoka nyumbani na kutuacha kisa tu baba alikuwa na maisha magumu. Niliona baba mpaka hapa nilipokuwa. Bahati nzuri nikawa nimempata mama wa kambo ambaye alinilea kama mwanae na kunifanya nisahau kuhusu mama aliyetutelekeza nikiwa darasa la 4. Alimpenda sana babangu na kumpa moyo hadi kufanikiwa kuwa na maisha mazuri ambayo yalikuwa na kila kitu. Mbaya zaidi, mama aliondoka akiwa na ujauzito wa miezi 4, kama nilivyokuwa nimemsikia baba akimuelezea huyo mama mdogo. Tena aliondoka kwa naahidi kwamba ataenda kuutoa. Sijawahi kumuona tena tangu siku hiyo mpaka sasa hivi. Si kama bado yuko hai hadi sasa hivi, maana kama atakuwa ameutoa huo ujauzito ambao tayari ni mkubwa, maisha yake yanaweza kuwa ameshafukiwa udongoni. Kabebe akanyenyua kutokea pale kwenye mapaja ya Emi alipokuwa amejilaza, akagandisha macho yake usoni mwa Emi. Aliagandisha kama vile kuna kitu alikuwa anahitaji kukifahamu. Ukimya ukatawala huku Kabebe akiwa amebaki akimtizama tu Emi kwa uso uliobeba alama nyingi sana za ulizo. Baada ya dakika chache Kabebe kama ameamua kuvunja ukimya huu. Hasa kama babako umesema kwamba alikuwa na maisha mazuri yenye kila kitu, kwa nini upo hapa? Emi akajitahidi kujijenga tabasamu ili kuzuia hisia za kilio zilizokuwa zimekaba koo lake mara baada ya kuachiwa swali hilo na Kabebe, lakini alishindwa. Alishindwa kujikuta kibujiko na machozi. Kabebe alibeba jukumu la kuyafuta machozi hayo ambayo alikuwa amejijenga katika macho ya Emi, kutengeneza mstari kuteremkia mashavuni. Akayafuta. Usilie please, inaonekana tuna share matatizo sawa. Trust me, bangi ndio dawa ya hiyo huzuni ambayo ilianza kukutawala. Na nakuahidi utakapoanza kutumia bangi basi utakuwa ni girlfriend wangu wa maisha. Sitokutoza tena gharama na nitakuwa nakupatia tiba muda wote ule utakapokuwa unanihitaji. Kifupi nitakuwa mate wako. Emi akamtazama Kabebe machoni kwa anapunguza kasi ya kulia. Unasema kweli? Kabebe akatikisa kichwa kukubali. Niambie kwanza, kwa nini unaishi katika maisha haya na wakati baba yako ana maisha? Ni yeye ndiye aliyekuwa amekuruhusu kuwa hivyo ulivyo sasa hivi? Hapana. Babangu ananipenda sana. Na nadhani mpaka sasa hivi atakuwa bado ananitafuta. Namba nimebadili na hawezi tena kunipata, kwa sababu nimeamua kuishi tu katika kile ambacho kinachonipa furaha. Vipi kuhusu maisha ya babako? Hayakupi furaha? Kwa nini? Kabebe akaita na kusikiliza. Naomba nikuhadithie kila kitu siku nyingine, lakini kiufupi ni kwamba tambua kwamba mapenzi ndio yalionifanya mimi leo hii nikawa naishi maisha haya. Mapenzi ndio yaliyosababisha niwachukie wanaume wote, na ndio maana kasababisha nijiingize katika mapenzi ya jinsia moja. Si kingine, ni mapenzi. Na nasikia amani kabisa kwa haya maisha niliyochagua mimi. Wakimalizia na tabasamu hafifu. Okay. Utanieleza hiyo siku nyingine uliniambia. Lakini kwa sasa hivi naomba uingize kitu kingine katika maisha yako kitakachokupa furaha. Kipi? Kabebe kama ameachia tabasamu kabla ya kuinama uvunguni na kuchukua ule msokoto uliokuwa umetupwa na Emi uvunguni humo. Akarejea kuketi vyema pale kitandani na kunyosha mkono huo juu kiasi kumuonesha Emi. Hii ndio itakayokupa furaha na morali ya kukutana na mwanamke mwenzio mpaka ukajiona kama unakutana na mwenye jinsia tofauti na wewe. Kweli? Bila shaka. Hebu tuonje. Kabebe akauwasha msokoto na kumpatia Emi mara baada ya kupiga pafu kadhaa. Emi akaupokea na kupeleka kinywani mwake huku uoga ukiwa katika sehemu ya kupeleka msokoto kinywani mwake. Akaufikisha na kuanza kuvuta kidogo. Hapo awali ilimpalia na kujikuta akiwa anaanza kujikohoza mara mfululizo. Lakini alipokuwa amejaribu mara ya pili mambo yakawa sawa, na kadri alivyokuwa anaendelea kujiona kuwa sawa zaidi, ile furaha aliyokuwa ameiona Kabebe hakika aliiona wazi wazi. Alifurahia na kujikuta akiwa anakutana tena katika mzunguko mwingine na Kabebe kitandani. Turudi kilingeni kwa Babu Mkaliamboga. Baada ya vitu vilivyoagizwa na Babu Mkaliamboga kuletwa, Babu Mkaliamboga akaanza mchanganyiko wa kwanza na kuanza kumfukizia Karimu.
Moshi mzito ulitanda kilingeni humo ukifanya kila aliyepo isipokuwa Babu Mkalia Mboga pamoja na mwanafunzi wake Kilo ya Mboga kukohoa mara mfululizo. Walazimika kuendelea kubaki ndani humo kutokana na amri waliokuwa wamepatiwa na Babu Mkalia Mboga mwenyewe, ambaye aliwaambia kama mmoja kutokea humo ndani ataenda nje ya moshi huo, basi jini lenye hasira litamvaa mara baada ya kumtoka katika mwili wa Karimu, na kumtoa kwake itakuwa ni kazi ngumu sana. Moshi ukaendelea na wao pia wakiendelea kukohoa hadi pale walipokuwa wamesikia sauti kali ya kike ikilalamika kuungua. Kutoka mmoja akaacha kujikooza akawa anasikilizia sauti hiyo. Sauti ikaendelea hadi pale moshi ulipokuwa umekata. Yaani ni kama vile moshi huo uliamua kuondoka na sauti ya kiumbe huyo. Ukimya ukatawala huku hali ya hewa ikiwa shwari kabisa bila uwepo wa moshi hata kwa uchache. Haukuwa ukimya wa kawaida, ni ukimya uliopitiliza. Kila mmoja alikuwa akimtazama mwenzie kwa hofu sana. Karimu sakafuni alipokuwa amelazwa akaanza kurejewa na fahamu, akafumbua macho yake kwa nguvu. Nipo wapi hapa? Yeye ndiye ni mtu wa kwanza kukata ukimya huo. Unajisikiaje kijana wangu? Alipogeuza macho yake sauti hiyo ilipokuwa imetoka ndipo alipokelewa na macho ya mtaalamu Mkalia Mboga. Kijana wangu, we nani? Akamwachia swali hilo kwa anaendelea kumtizama kwa uchovu sana. Karimu mwanangu. Karimu akageuzia uso wake huko zilipotokea sauti hizo. Ndipo alipokutana mama Karimu pamoja na Shela ambao walikuwa wametawaliwa na machozi katika nyuso zao. Yalikuwa ni machozi ya huzuni iliyokuwa imechanganyika na furaha pamoja na moshi ule ambao ulikuwa umeyapiga macho yao. Mama, Shela, tuko wapi hapa? Mwanangu tulia, unapatiwa tiba. Vipi Joyce, si atakuwa ananisubiria? Mama Joyce atakuwa ameboeka sana, nimemweka sana eti. Niruhusu basi niende nikamwone Joyce. Mama Karimu akaangua kilio mara baada ya kauli hiyo. Mama upaswi kulia, mwanao tayari ameshapona. Babu Mkalia Mboga kama amezungumza kwa kinajenga tabasamu pana usoni mwake. Kilo ya Mboga aliita. Naam mkuu. Iandae ile dawa ya pili nimpe akatumia nyumbani kwao. Sawa mkuu. Ukinyanyua alipokuwa ameketi na kuelekea zilipokuwepo dawa hizo. Mkalia Mboga kabaka ameketi pale alipokuwa ameketi ambapo ni pembeni ya Karimu aliyekuwa bado amejilaza sakafuni kwa kulalia mgongo wake. Babu, kwa nini kakaangu anamkumbuka Joyce pekee wakati baada yake alianzisha uhusiano na binti mwingine Agnes? Shela kahoji kwa anamtizama mama yake kuona kama hilo alilokuwa ameuliza alikuwa amefanya kosa au la. Lakini alipoona mama yake hajamwangalia jicho alilokuwa anamwangaliaga pindi anapokuwa amekosea, akaona yupo sahihi kuuliza kwake kwa swali hilo. Akagandisha macho yake kwa Babu Mkalia Mboga. Mkalia Mboga akachia kicheko na cha kugumia hivi kabla ya kuanza kuzungumza. Binti Joyce ndiye mwanamke aliyependwa kweli na kaka yako. Ndiye aliyeingia katika moyo wake kwa muda mrefu kabla ya huyu jini kumuingia katika mwili wake na kuvuruga akili na kila kitu chake. Hao wengine walikuja wakati akili yake haipo sawa ila inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo ndo maana unaona kabisa anakumbuka huyo kwa sababu yupo ndani ya moyo wake. Mnaweza kumtafutia rudi kwake. Sherehe mama yake akawa ametazamana kwa muda kabla ya kuzirudisha nyuso zao kwa Babu Mkalia Mboga. Babu, hilo jambo linawezekana kweli? Ni muda umepita vipi kama atakuwa ameshaolewa? Hatusema hajaolewa. Vipi kuhusu kuachwa njia panda siku chache kabla ya ndoa yake? Bado atakuwa na mapenzi na Karimu kweli? Vipi hasira zake zitapoa? Shela kahoji akiwa anamtazama Babu Mkalia Mboga. Babu Mkalia Mboga akaachia kicheko cha dharau kabla ya kuanza kuzungumza. Nilisema hapo awali kwamba hakuna kitu kinalonishinda katika hii dunia isipokuwa kifo na uzee tu. Vingine vyote hivyo ni kama kubuya tu sukari kwa kibogoyo. Joyce atarudi tu kwake mchana kupe kweli, na hakikishia hilo. Shela akamtazama mama yake na kuachia tabasamu ambalo halikuwa na afya. Mama yake naye akapokea tabasamu hilo kwa tabasamu lisilokuwa na afya pia. Babu Mkalia Mboga akageuza uso wake kwa Karimu. Karimu akaita, naam, unajisikiaje sasa? Kichwa tu kinauma hivi. Ainuka uketi. Karimu akahangaika kuinuka mpaka alipofanikiwa akanyanyuka na uketi kitako. Kijana wangu, Karimu akageuza uso wake na kumtazama Babu Mkalia Mboga mara baada ya kuitoa kauli hiyo. Ulikuwa na jini mahaba katika mwili wako, lakini sasa ameshaondoka. Ila ili kumfukuza zaidi unatakiwa utumie dawa nitakayokupatia hapa. Upake kama mafuta katika mwili wako asubuhi na jioni. Umenielewa? Karimu akabaki kimya akiwa anamtazama bila hata kuelewa. Na lingine ni kuhakikishia tu Joyce wako atarejea katika mikono yako. Lazima. Unasema kweli wewe? Bila uongo. Nitashukuru sana ise. Huku akionyesha tabasamu katika uso wake. Kweli, huku akiwa anamtazama usoni. Ndio babu. Mkalia Mboga alijisogeza karibu na Karimu. Kisha akasogeza kinywa chake karibu na sikio la Karimu. Ila acha kupiga nyeto, utajiharibu tena. Akamnong'oneza kabla ya kukiondoa kinywa chake katika sikio hilo. Akamtazama usoni huku akimwachia tabasamu. Karimu aligeuza uso wake na kumtazama mama na dada yake kuona kama alikuwa amesikia lolote alikuwa amezungumza na babu ila Mkalia Mboga. Alipoona hawana walichokuwa wamekielewa, akaamua kugeuza uso wake kwa Babu Mkalia Mboga.
Alikisogeza kinywa chake pia katika sikio la babu huyo. Sawa, nimekuelewa. Lakini vipi kuhusu tatizo la kutoweza kushiriki tendo la ndoa? Ah, limeisha hilo. Unasema kweli wewe? Sio kweli tu, ni ukweli mtupu. Karimu akaachia tabasamu kabla ya kila mmoja kujirudisha kama alivyokuwa ameketi hapo awali. Karimu akabaki na tabasamu kubwa kwelikweli katika uso wake, iliyomfanya mpaka mamake naye pia awe katika tabasamu pana. Dawa iliyokuwa ikichanganywa na kile mboga ikafika na babu mkalia mboga akampatia Karimu dawa hiyo sambamba na kumpa maelekezo yote kwa uhakika zaidi. Kuhusiana na huyo binti, nipe jina lake na la babake na mamake pia. Nani Joyce? Karimu akahoji. Mkalia mboga akatikisa kichwa chake kukubali kwamba ndiye. Karimu aligeuza macho yake kumtizama mama yake pamoja na Shela kwa zamu, lakini ukimya katika nyuso zao uliweza kumtambulisha pia, nao pia hawakuwa wakiyafahamu majina yake ya ziada. Alimgeukia babu mkalia mboga. Namfahamu kama Joyce Sipilu tu. Kuhusu mama yake wala sijawahi kabisa kumuulizia. Basi natosha. Umesema Joyce Sipilu eh? Ndio. Basi maisha hiyo. Kilichobaki ni wewe kumtafuta na kujua wapi alipo. Ukishampata basi kila kitu kitakuwa kimekwisha. Ukakimalizia na tabasamu pana kinywani mwake. Karimu naye akawa amerudisha tabasamu hilo. Lakini babu mkalia mboga kazungumza na kunyamaza. Karimu akashtuliwa na kauli hiyo. Alihisi kwamba kuna kitu kingine kisichokuwa rafiki kwake kinaenda kuzungumzwa. Akapoteza tabasamu lake ghafla sana. Mkalia mboga baada ya ukimya mrefu hatimaye akaendelea kuzungumza. Inatakiwa umpende, umpende na umpende tena. Maana kwa dawa nitakazomfanyia hapa atakuwa tayari kufanya jambo lote, hata kuondoa uhai wa mwingine kukulinda wewe pamoja na penzi lake. Hutakiwi kumwacha milele. Ukimwacha tu basi naye pia hatakuacha mzima. Atakuwa radhi kukuondosha duniani kabisa na kisha yeye akajiondosha pia. Kwa hiyo kama unajiona hautakuwa tayari kumpenda, bora ukaacha tu kuliko kuleta madhara hapo baadaye. Akabaki kimya kwa muda kabla ya kumalizia kauli yake kwa swali, huku akiwa anamtizama Karimu usoni. Je, upo tayari kwa dawa hiyo? Karimu akamtazama mama yake na kusababisha mama yake naye pia mtizame, akatazamana kwa dakika chache kabla Karimu ya kutikisa kichwa chake ishara ya kukubali akimtizama mama yake. Mama yake naye akatikisa kichwa kukubaliana naye huku akitabasamu. Karimu akamgeukia babu mkalia mboga. Ndio, nipo tayari. Karimu akajibu. Babu mkalia mboga akaachia tabasamu la kukubali kuifanya kazi hiyo. Basi hakukuwa na la ziada baada ya kuhakikisha kila kitu kimeenda sawa, ikiwemo na kumpa stahiki zake babu mkalia mboga. Walianza safari ya kuondoka mahali hapo wakiwa wamekabidhiwa dawa hiyo ya kupaka bwana mkubwa Karimu. Huyo mganga atanisaidia sana katika jambo langu. Ngoja kwanza niende huko hospitali nikajione hali ya Sele kule jinsi ilivyo. Kama atakuwa bado anahitaji kuendelea kuishi lazima nimuue. Ni lazima. Shela alijisema nayo ndani ya nafsi yake wakati akiwa anaufunga mkanda begani mwake. Karimu akawasha gari na kuiamuru iondoke. Lakini akiwa ameshaendesha hatua chache kutokea katika himaya hiyo ya mkalia mboga, Shela akabadilisha mawazo katika kichwa chake. Karimu, hebu simamisha gari. Alizungumza kwa ghafla akiwa ameukata ukimya ambao ulikuwa umetawala. Karimu akamgeuzia uso huko kama amezibeba alama za mshangao wakati bado akiwa ameyakanyaga mafuta. Nimesema simamisha, mbona hata uelewi? Eh? Karimu akaacha mafuta na kukanyaga breki, gari kasimama. Haya, niambie kuna nini? Kuna nini? Karimu akazungumza kwa kufoka hivi. Shela akaachia mfonyo kabla ya kufungua mkanda na kuutoa begani mwake, akaufungua mlango. Unaenda wapi mwanangu? Mamake alihoji. Mama, tukutane nyumbani. Sijisikii kurudi na gari. Huku akiwa katika harakati za kushuka mara baada ya kufungua mlango. Mwanangu, umepatwa na nini? Hamna tatizo mama, nyie nendeni tu. Huku akiwa anaubamiza mlango mara baada ya kwamba ameshuka. Karimu akaingiza gia na kuruhusu gari iondoke. Na wewe unaenda wapi na ndugu yako tunamwacha huko? Mama, achana naye huyo. Ni mtu mzima na mambo kibao ya kufanya. Anajua nini anafanya huyo. Wakiweka msimamo wa kauli yake kwa kuzidi kukanyaga mafuta katika njia hiyo yenye vumbi. Ah, yaani nyie watoto mtanitoa roho mie. Nawaambia ipo siku mtaniua nyie. Sasa na yeye pia anaenda wapi huko? Mama, achana naye kwanza, huko ni kwao, kuna mjomba pia. Mama Karimu alibaki kimya huku kitendo hicho kikiwa kimemkera mno. Karimu hakujali, akazidi kuchochea mwendo na Shela baada ya kushuka kabaka amesimama kwanza, akitazama gari ilivyokuwa ikizidi kukoleza moto. Nashukuru sio mtoto pendwa wa Mama Karimu. Ningelikuwa mtoto wake pendwa angenizuia kutimiza hatima yangu. Nakushukuru sana Mama Karimu, alijisemea huku akiwa anamalizia na tabasamu. Akageukia upande wa babu mkalia mboga. Lazima nimwadabishe Sere. Hawezi kabisa kunifanyia dharau mimi. Yaani anipatie ujauzito alafu anijibu majibu ya kijinga. Lengo lake si kuharibu maisha yangu. Ngoja basi niwahi kuharibu yake. Sitaki kudra ya Mungu imwahi. Ngoja nimwahi kwa nguvu za giza. Mganga atanisaidia katika hili bila ya kuwepo na ushahidi wowote ule. Alianza hatua kurejea kwa babu mkalia mboga mara baada ya kuyazungumza maneno hayo yaliyompa furaha ndani ya moyo wake. Bana, kumekucha. Saa 11:30 jioni, Shela aliyekuwa katika mwendo wa kasi alionekana akizipiga hatua kuelekea lango kuu la kuingilia katika hospitali ya Mwananyamala. Mara baada ya kushuka kwenye daladala ambalo alikuwa ameipanda baada ya kutoka kwa mganga Mkaria Mboga. Maneno ushahidi kutoka katika TV ya Sele kama amepewa na babu Mkaria Mboga vilimchanganya sana kichwa chake. Hivyo aliona kuna haja kabisa ya kumtafuta Sele na kumwomba msamaha kwa lengo lile baya lililokuwa kichwani mwake. Japo hakuwa amelifanikisha, lakini aliona umuhimu wa kumtafuta na kumwomba msamaha huko huko hospitali kabla ya uhai haujamtoka na kuondoka naye. Hadi anafanikiwa kufika mahali hapo, alikuwa amewasiliana na mtu ambaye alikuwa akifikiria kama daktari kutokea ndani ya simu ya Sele mwenyewe. Alifikia lango hilo na kuzama ndani. Kiongozi, Shela tayari yupo hapa. Ndo anafika hapo hospitalini. Sawa. Zigamba Mamba ambaye alikuwa amesimama pembeni ya geti hilo kuu la kuingilia katika hospitali hiyo alitoa taarifa hiyo kwa kiongozi wake, Kamanda Konyo. Baada ya kumaliza mazungumzo hayo kupitia simu, akaamua kuzipiga hatua kumfuatilia Shela nyuma yake. Shela wala asijue chochote kile kinachoendelea wakati akiwa anaendeleza hatua zake, akachomoa simu yake mkobani na kuanza kuichezea chezea. Baada ya kuibofya bofya kwa muda kiasi kwa kutumia vidole vyake vya mikono yake, akainyanyua na kuiweka sikioni mwake huku akiwa anapunguza mwendo kabla ya hatimaye kuamua kusimama kabisa. Daktari, nipo hospitali hapa. Mgonjwa wangu nampata wodi ipi? Ndio. Niende getini? Mmemhamisha hospitali ipi? Sawa. Aligandua simu kutokea sikioni mwake na mara baada ya kuzungumza na mtu aliyekuwa anamwamini kwamba ni daktari kupitia simu ya mchongo wake Sele. Akaiweka simu hiyo ndani ya mkoba wake na kugeuza tayari kwa ajili ya kurudi alipokuwa ametoka kama vile alivyokuwa ameelekezwa kupitia simu hiyo. Akiwa anazipiga hatua kule alipotoka kama ameshtukia akiwa anazuiwa na mtu mbele yake. Hapo awali alizani kwamba tu ni katika harakati za kupishana ndo imesababisha yote hayo, lakini aligundua haikuwa hivyo mara baada ya kutaka kumkwepa mtu huyo na kumwona naye pia akienda kumziba njia. Ikambidi anyanyue uso wake na kumtizama usoni. Alipokea tabasamu kutoka katika mwanaume aliyekuwa amevalia miwani meusi katika macho yake, huku akiwa hana hata nywele moja katika kichwa chake. Zigamba the Mamba. Shela akampotezea na kutaka kumkwepa kwa pembeni ili aondoke, lakini aliupokea mshangao mara baada ya kusikia jina lake likiitwa kutoka katika kinywa cha mwanaume huyo ambaye alikuwa akiendelea kumzuia. Shela ikabidi amtizame tena usoni kwa mara nyingine. Unanifahamu mimi? Huku akiwa amekunja uso wake kwa hasira. Ya, nimeelekezwa ni kufuata hapa kwa ajili ya kupeleka alipolazwa Sele. Shela aligandisha uso wake akimtizama Zigamba kwa umakini huku akijaribu kutafakari kama alishawahi kumuona mara popote. Lakini aligundua kwamba hiyo ilikuwa ndio mara ya kwanza kuonana. Sele yuko wapi? Amehamishiwa hospitali ya taifa Muhimbili. Shida ni nini kwani? Sifahamu, lakini mimi ni nesi pale, hivyo daktari ameniamuru nije hapa kuja kukufuata. Haujapokea simu yake? Nimepokea. Huku zile hasira za awali zikianza kufutika. Basi twende. Huku akiwa anaonyesha ishara ya kutaka kuondoka. Shela kama ametikisa kichwa kukubali. Na hata Zigamba alipokuwa ameanza kuzipiga hatua kuelekea nje, aliamua kumfuata nyuma yake huku wasiwasi ule aliokuwa nao awali mara baada ya kuonana naye ukaanza kuyeyuka. Zigamba akaendelea kuongoza njia huku mara kwa mara akigeuka nyuma kutazama kama Shela alikuwa nyuma yake. Hatimaye akalifikia gari lake alilokuwa ameliegesha nje ya hospitali hiyo hatua chache kutokea getini. Akaufungua mlango wa mbele wa upande wa kushoto na kumruhusu Shela azame ndani humo. Shela baada ya kufika kama amesimama na kumtazama mwanaume huyo. Ni kama vile roho yake ilikuwa ikisita, lakini akaipuuzia tu na kuamua kuingia humo garini. Akazama na uketi kulipofuatia na mlango kufungwa. Kuisha habari yako. Zigamba akaitoa kauli hiyo kinywani mwake kwa sauti ya chini sana huku akiwa anaupiga mlango kwa kukaganja mkono wake mara baada ya kufunga. Akaanza kuzunguka kuelekea upande wa pili wa gari hilo. Shela mle ndani aligeuka nyuma kutazama kama kulikuwa kuna mtu mwingine au la. Hofu ikamfutika mara baada ya kugundua kwamba hakukuwa na mwingine garini humo. Akarudisha uso wake mbele na kuketi vyema. Wakati huo mlango wa upande wa dereva ukafunguliwa na Zigamba akaingia garini humo. Akaufunga mlango na kuwasha gari. Shela akaita akitazama mbele huku mkono wake mmoja akiuingiza ndani ya koti la suti lake alikuwa amevaa. Abe, huku akigeuza uso wake na kumtizama Zigamba. Zigamba naye akauhamishia uso wake kumtizama Shela. Mbona hujafunga mkanda? Shela aligeuza uso wake upande wa kushoto ulipo mkanda huo tayari kwa ajili ya kufunga, kusababisha uso wake kutengana na uso wa Zigamba. Hakika hilo lilikuwa ni kosa. Zigamba kautoa mkono wake ule uliokuwa ndani ya mfuko wa koti lake la suti. Upesi kama ametoa sindano ndogo yenye sumu akawahi na kuizamisha katika shingo ya Shela na kumkamulia dawa. Shela alishtuka.
Akawahi kugeuza uso wake kutazama nini kilicho kimemchoma katika chenye maumivu kiasi hicho. Akatoa macho yake kwa mshangao baada ya kuona mkono wa Zigamba umeshikilia sindano ndogo iliyokuwa imetoka katika shingo yake. Akataka kufunua kinywa chake kuzungumza, lakini kabla hajafanya hivyo akaupokea ukungu katika macho yake. Na bila hata kupoteza hata sekunde nyingi za ziada, alijikuta akiwa analegea na kuulaza mwili wake upande wa kulia kule kule alipo Zigamba. Zigamba akaachia tabasamu kabla ya kumzuia kwa mkono wake na kumlazia upande wake wa kushoto. Kisha akamfunga vyema mkanda. Baada ya kuhakikisha kwamba amelala vyema, akamwachia. Akabaki ameganda akimtizama kwa tabasamu likiwa linashindwa kuacha uso wake. Ila ni mzuri kweli. Pamoja na uzuri wako wote, leo ndio mwisho wako. Huwezi kumfanyia hivi mwamba na ukabaki hai. RIP mrembo, mgawa K, single but married. Akaachia na cheko mara baada ya kuyazungumza maneno hayo. Mara simu yake ikaanza kuita, akaitoa na kupokea katika mfuko wake wa suruali ya jinsi. Akikamatia mfukoni mwake mara baada ya kutoa mfukoni humo. Akabofya kitufe cha kupokelea na kuweka sikioni mwake. Hello? Ushafanikisha? Yaani pona hapa nishampiga sindano ya kumpoteza fahamu na ndo naelekea kumtupa baharini. Hapana, usifanye hivyo. Martin ametoa agizo jipya. Anasema mlete huku aje ajue sababu ya yeye kuondoshwa duniani ni nini. Hawezi kuondoka kiwepesi wepesi hivyo. Lakini wazo la kuuliwa bado lipo. Ndio, lakini mlete huku ajue sababu ya kuuliwa ni nini. Sawa kiongozi. Simu ikakatwa. Zigamba akamtazama Shela huku akiwa anaondosha simu sikioni mwake. Aligandisha macho yake na kumtazama kwa umakini zaidi. Lakini kwa nini? Kwa nini lakini? Ila kabinti katamu haka. Hapana, no, haiwezekani. Ngoja. Alizungumza maneno hayo huku akiwa anagandisha macho yake kumtizama sambamba na kumchezea chezea mashavuni. Akamwachia na kugeuza uso wake mbele. Akashusha pumzi kwa nguvu mithili alikuwa ametoa mzigo mzito. Akanyoa simu yake na kuganda akiitazama kwa muda. Alitazama kabla ya kuupata uamuzi mwingine mpya. Aliamua kuizima kabisa hiyo simu na kuitoa laini yake. Akaivunja vunja na kuitupia nje mara baada ya kushusha kioo kidogo cha dirisha. Baada ya zoezi hilo lilikuwa limetumia sekunde chache, kama kifunga kioo hicho cha dirisha kisha kama ingiza gia na kuliondosha gari hilo kwa kasi kutokea mahali hapo. Jinsi ilivyokuwa msikilizaji, ilikuwa hivi. Akiwa yupo kambini kwake zamu yake ya kulinda mipaka ya kambi ya Nigad, Kamanda Konyo akaipokea simu kwa namba ngeni. Alitazama simu yake akifikiria apokee au aache, huku bado moyo wake unashindwa kumpatia majibu sahihi ni la kufanya katika simu hiyo. Hofu yake ilikuwa ni huenda simu hiyo ilikuwa ni kutoka kwa watu ambao walikuwa na madhara na nchi yake na yeye mwenyewe. Akaendelea kuganda kuisikilizia tu, lakini hatimaye akaamua kuipokea. Akaweka sauti ya nje na kusikilizia ni nani mhusika wa simu hiyo. Oi Konyo, Konyo alijibu sauti iliyokuwa imesikia kutokea ndani ya simu hiyo kwa akiwa anaganda kuendelea kuichambua zaidi katika ubongo wake. Vipi, upo gadi? Nani wewe? Ah, Konyo mtumbadi. Martin hapa. Ah, Martin mwamba wa kusini. Mia mia, vipi huko harakati zinaendaje? Ah, mwanangu mia sana. Vipi huko India? Mission imekaa poa? Ah, mwanangu mama ugumu lakini tunapambana tu aisee. Na kuaminia mwamba. Fanya kazi mpe sababu kiongozi ya kutojutia kuchagua kati ya wakongwe wengi sana. Limeisha hilo. Sasa Konyo, Kuna issue nataka unisaidie. Issue gani hiyo? Si una rafiki raia unayemwamini eti? Hawapo wengi tu mwamba. Achana na wengi, namtaka mmoja tu wa kazi. Issue yenyewe inahitaji usiri na uaminifu mkubwa sana. Wewe nakuamini sana lakini nahitaji mwamba wako raia ambaye pia unamwamini vibaya mno. Yupo, kuna issue gani hiyo? Nisikilize sasa. Nakusikiliza. Unakumbuka siku ile nilipokuwa nimeoa nilibahatika kumega tunda mara moja tu la mke wangu? Ndio Mike. Sasa kuna mwamba ambaye inaonekanika anajisevia kama mkewe yani. Kivipi? Nilifanikiwa kutrack simu ya mke wangu na matokeo ndio yapata iseni hayo. Kuna bwege anajipigia mashine kama mkewe vile. Do, hiyo noma sana. Sasa unataka nifanyaje labda? Anajua nini cha kufanya. Nataka huyu boy afanyiwe kitu mbaya sana kama onyo, kisha akirudia tena aondolewe kabisa duniani. Namba za mwamba unazo? Zipo. Ndio nianze mchakato hapa. Nitakushukuru sana ise. Niachie swala hilo limeshaisha ise. Na kuaminia mwanangu. Basi mwamba wako ukishampata utanipa mawasiliano naye. Kipindi majukumu ya kazi yakiwa yamebana basi nimalizane naye moja kwa moja. Haiko noma. Baada ya maelekezo kutoka Martin mume wa Shela kwenda kwa Kamanda Konyo. Ndipo siku iliyofuata baada ya kutoka gadi, Kamanda Konyo kama amemfuata Zigamba Mamba na kumchorea ramani nzima ya swala hilo. Zigamba ambaye nyuma ya pazia alikuwa na kundi moja la kufanya biashara haramu na kamanda huyo wa jeshi la wananchi, na pia kwa kuwa alikuwa ameshibana mno na Konyo kama ilivyo Konyo na Martin, basi alikubali kuingia katika mchezo huo. Kwenye akamtumia Martin namba za Zigamba na mchezo ukaanza. Martin akishirikiana na Zigamba kupitia simu Baada ya Zigamba kufahamu kila kitu kuhusiana na Sele ikiwemo ratiba yake ya kila siku, akazifikisha taarifa hizo kwa Konyo. Konyo akazipokea kwa furaha sana taarifa hizo. Ndipo harakati za kumweka kwenye shabaha Sele zikawa zimeanza kupitia namba yake ya simu iliyokuwa wametrack, huku akiendelea kuwasiliana na Martin. Hatimaye Sele akafanikiwa kuzama katika mikono yao. Akiwa na ili wala lile wakati akiwa anawasiliana na Lisa mahali pa kukutana, kumbe tayari mawasiliano hayo vidume walikuwa wakiyasikia. Kazi kabakia moja tu, kuifuatilia namba hiyo kujua ni mara gani walikuwa mpanga kukutana. Hatimaye alifanikiwa kujua kila kitu na kumnasa ana kwa ana. Wakamuingiza katika kile chumba na kumvua nguo zake zote, na kilichofuata baada ya hapo ni kumuingilia kinyume na maumbile kama vile mke wao. Japo Sele aliyepokea maumivu makali, lakini wanaume hao hawakusitisha zoezi hilo. Wakaendelea na unyama huo, na kadri Sele alivyokuwa akiachia ukelele za maumivu ndivyo walivyokuwa akipata hamasa maradufu ya kumla kitako. Sele kwenye akaita kwa sauti iliyokuwa imetoka kimahaba kuliko utafikiri alikuwa ni mtu mwenye jinsia tofauti na yake. Muda huo alikuwa amekipokea kijiti kutoka kwa Zigamba, ambapo alikuwa akiviringita kiuno chake nyuma ya kitako cha Sele alikuwa ameshikilia barabara na Zigamba ili dawa imuingie. Sele akabaki kimya bila kuitikia zaidi ya kuachia tu kelele za maumivu. Wewe si unaitwa? Alichezea kibao kutoka kwa Zigamba kilichomlazimu aitikie kwa lazima. Naam, huku akiwa anagumia maumivu na kutamani hicho kilichokuwa kimuingia nyuma yake kichomoke muda huo. Unaitikiaje naam wewe panya wakati niko nyuma yako hapa nazitoa pumzi za moto? Konyo alizungumza akimalizia na kicheko ambacho kilipokelewa vyema na Zigamba ambaye naye pia akachecha kwake. Hicho unachonifanya sio sawa. Mimi ni mwanaume mwenzako, kumbuka. Na ulivyo mtamu hivyo acha tu nisikumbuke aise. Ukiwa unaongeza kasi ya kumkandamiza msumali wake uliokuwa umesimama barabara ndani ya shimo lisilo rasmi la Sele, ambalo wakati huo tayari lilikuwa limeshalegezwa kweli kweli. Sele akachia kelele, kelele ilikuwa imemfanya Konyo pamoja na Zigamba waachie tena vicheko. Sele alijaribu kujiondoa lakini hilo halikuwezekana. Akajaribu kuyaminya makalio yake ili kuufanya msuli huo uchomoke, lakini kumbe kitu asichokijua ni kwamba alikuwa akimsaidia Konyo kuzipokea raha kuliko kunatokana na njia hiyo kubana. Konyo akaachia kelele za kugumia raha huku kichwa chake akiwa amekielekezea juu. Wewe ni nani? Zigamba naye akamwachia swali hilo Sele huku akiwa bado amemdhibiti asije kukatisha utamu wa Konyo kwa kujitingisha. Sele, hapana sio Sele bwana. Tangu lini Sele akawa anaingiliwa bwana? Wewe ni demu. Wewe ni nani? Demu. Sele alikubali jina hilo kishingo upande akijua kwamba huenda kufanya hivyo kutawafanya mwachie, lakini wapi? Punguza hasira demu. Wewe ni demu malaya. Demu nani? Demu malaya. Huku akiwa analia. Demu malaya wa Konyo na Zigamba. Malaya wa nani? Konyo na Zigamba. Vidume vikaangua vicheko kwa pamoja. Safari ikaendelea huku akiwa anabadilishana kutoka huyu anaingia huyu na akitoka huyu anaingia huyu. Wakaendelea hadi walipokuwa wamekisha wametosheka. Tena bahati mbaya zaidi kila kitu alikuwa anakimalizia ndani ya shimo hilo la Bwana Sele la kutolea uchafu. Wakamwacha sakafuni akiugulia maumivu huku wao wakiwa wanaangua kicheko kila walipokuwa wakitazama viungo vyao vilivyokuwa vimepokea uchafu kutokea katika tundu la Sele. Walicheka hadi pale walipokuwa wametosheka na kuamua kujifutafuta uchafu huo. Baada ya zoezi hilo kukamilika na kumwacha Sele ndani ya chumba hicho peke yake akiwa amefumuliwa vibaya sana marinda mpaka kutoa uchafu bila kujizuia, wanaume hao wakaipokea tena simu ya Martin alikuwa ameamrisha wamkamate na Shera wamuue. Tumuue? Kwa nini? Kwenye kachia swali hilo huku akiwa anamtizama Zigamba kwa macho alikuwa amepokea mshtuko. Hawezi kubeba ujauzito wa mwanaume mwingine ili hali mimi ndiye mumewe. Hii ni aibu kubwa sana. Fanyeni haraka kabla siri ujauzito wake haijatambulika kwa watu wengine. Muondoeni duniani asije kabisa kanifedhesha mimi. Mkiwa na ujauzito, ukakimtazama Zigamba ambaye naye alikuwa akimtizama na kusababisha watizamane. Tena sio ujauzito wako. Kwenye kamalizia upande huo mwingine wa kauli yake uliko umemfanyia Zigamba atoe macho yake na kumtizama kwa mshangao. Ndio, muue. Sawa, limekwisha hilo. Simu ikakatwa. Vipi kiongozi? Kwenye akapokelewa na swali hilo kutokea kwa Zigamba mara baada ya kuishusha simu yake kutokea masikioni mwake. Kwenye akaweka simu ndani ya mfuko wa bukta yake aliyokuwa ameivalia. Martin anataka tumuue mkewe. Tumuue mkewe kivipi? Mke wa Martin ana ujauzito wa yule mbwa mle ndani. We, mpaka ujauzito amempatia? Sasa yule jamani kiboko aisee. Huku akicheka cheko lisiloonyesha furaha. Sasa sikia, mimi nampigia hapo huyo bibio kwa simu ya huyo malaya mwenzie. Namwambia kwamba malaya mwenzie yupo hospitali hajitambui. Najua atakuja tu. Hospitali ipi? Nitamuelekeza Mwananyamala. Akifika hapo nitampigia simu na kumwambia kwamba ameshahamishwa yupo Muhimbili. Kisha nitamuelekeza kwamba nimemtuma nesi amfuate. Wewe utafika na utamchukua na utamzimisha kabla ya kumuona kwenda kumtupa baharini ili kuwa kabisa ushahidi. Sawa kiongozi, kauli yako kwangu ni amri. Konyo alitikisa kichwa kukubaliana naye.
Zigamba alijiondoa mahala hapo na kuingia ndani ya gari lake, akawasha na kuiondosha kwa kasi. Safari yake ilishia nyumbani kwake, akawa ameshuka haraka haraka na kuzama ndani ya nyumba yake baada ya kufungua kufuli. Akazama ndani humo na kubadilisha mavazi yake. Kisha akarejea tena garini na kuishia zake. Safari yake ilikomea kule hospitali ambako baada ya mipango yote kukamilika, akafanikiwa kuingia na Shela ndani ya gari lake kiulaini kabisa. Garini humo akayapokea maagizo mengine ambayo si kumuua Shela, bali kwenda naye kule alipokuwa mhifadhi Sele. Alikubali, lakini baadaye alivunja laini yake na kuitupa kabla ya kuamua kuondoka na gari kwa kasi. Ni lipi lipo ndani ya kichwa cha Zigamba? Na ni kwa nini ameamua kuvunja laini yake ya simu? Kumbuka hadithi ni Siri za Familia na mwandishi ni Hansi Marcelin wa 06764 225 53. Tuzidi kusonga mbele msikilizaji. Ni director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Baadaye usiku, we Karimu, Karimu. Na mama, hebu njoo. Mama Karimu aliyekuwa yuko nje ya mlango wa kuingilia ndani ya chumba cha Karimu aliegemeza mgongo wake ukutani mara baada ya kijana wake kuitikia alipokuwa amemuita. Dakika chache baadaye mlango ukafunguliwa, Karimu akajitokeza akiwa amevaa bukta pamoja na vest. Na mama, umewasiliana na dadako? Nani, Shela? Ndio. Hapana, vipi kwani? Unaulizia vipi kwani ndo kawaida yake mpaka muda huu kwamba hajarudi? Saa 2 inaenda saa 3 bado hajarudi. Na simu yake nikiitafuta izungumze chochote kile. Mama yule mtu mzima bwana, au hujui kama ni mke wa mtu yule? Hakuwa mke wa mtu na utu uzima wake kuna uhusiano vipi na yeye kuchelewa kurudi nyumbani? Namaanisha anaelewa nini anafanya. Atarudi tu. Kapumzike mama. Si ushakula? Ndio nimekula, lakini na wasiwasi kweli. Kwanza bado najiuliza kule tulipokuwa tumemwacha alikuwa akifanya nini. Mama, isikuumize kichwa hicho. Nenda kapumzike mamangu. Ukimsogelea na kumkumbatia, baada ya muda akamwachia na kumsindikiza chumbani kwake. Alibakisha maisha mwache chumbani mwake akamtakia usiku mwema, kisha akawa ametoka chumbani humo. Akarudishia mlango na kufunga mara baada ya kufika nje ya chumba hicho cha mama yake. Bibi mkubwa alikuwa na wasiwasi wakati binti yake ameshakuwa mtu mzima. Wewe mwanamke mzima na bale zake dunia tayari anaijua, unataka eti amchunge kama kuku, ataweza wapi kweli? Alijisemea kwa anazipiga hatua kurejea chumbani kwake, akaufikia mlango wa kuingilia chumbani mwake. Lakini kabla hajazama chumbani humo, macho yake yakatoa katika mlango wa chumba cha Hilda. Akaachia tabasamu. Akaanza kuzipiga hatua kuelekea mlango wa chumba hicho. Akaufikia. Akakishika kitasa tayari kwa ajili ya kufungua mlango huo. Lakini kabla ya kufungua, sauti ya vyombo kutokea jikoni ikatua katika masikio yake. Akaachia kitasa hicho na kuanza kuzipiga hatua kuelekea jikoni, kutabasamu likiwa pana usoni mwake. Alifanikiwa kufika jikoni na kumkuta ile kama amempatia mgongo akiosha vyombo. Akasimama akiendelea kumtizama huku akitabasamu mara baada ya kumsikia akiwa anajiburudisha kwa wimbo aliokuwa akiujua mwenyewe pindi zoezi la kuosha vyombo likiendelea. Akamsogelea na kumkumbatia kwa nyuma. Kwa kuwa tukio hilo lilikuwa ni la ghafla, Hilda akashtuka mno. Akamgeukia Karimu na kujiondoa upesi kutoka katika mwili wake. "We Karimu, unafanya nini?" Ila alizungumza kwa sauti ya kunong'ona huku osho la vyombo alilokuwa amelishika katika mkono wake likivujisha mapovu sakafuni, wakati mkono mwingine akiwa ameshikilia sufuria ambayo alikuwa akiosha. "Unaogopa ni Hilda wangu jamani. Wewe mama yupo sebuleni." Huku akijitoa hapo na kumpita Karimu, akauelekea mlango na kutoka jikoni humo, akaelekea sebuleni ambapo baada ya kutazama kwa makini hakumuona mama Karimu. Akarejea jikoni humo. "Karimu, mama anatufuma huku." Alizungumza kwa kunong'ona na kumtizama Karimu usoni huku akiwa anamsogelea kabla ya kusimama mbele yake. "Mama gani tena jamani? Mama yupo chumbani kwake muda huu na anaitafuta njia panda ya ahera kwa muda. Muone unaongeaje hivyo?" Huku akiwa anamvuta pua kutoka vidole vya mkono wake wa kuume kimchezo. Karimu akamvamia na kumkumbatia. Bila kupoteza muda akaanza kumrambaramba shingoni. Ila akaanza kujichekesha huku akiwa anazuia zoezi hilo lisiendelee katika mwili wake uliokuwa umekosa muda mrefu maji ya uzima. "Jamani, niache kwanza." Alizungumza kwa sauti ndogo ya kunungunika hivi huku akijaribu kujitoa katika mwili wa Karimu, lakini katu haikuwa rahisi. Karimu akazidi kumng'ang'ania akiendelea na zoezi lake la kumrambaramba. Alihangaika Hilda akajigandua, lakini mwisho akawa amejikuta akiwa amelegea na kushindwa tena kumzuia Karimu kufanya alichokuwa anakihitaji kukifanya. Karimu. Hata pumzi zilimzidia. Akajikuta akiwa anashindwa kukamilisha sentensi kinywani mwake. Karimu akamsukumia ukutani na kumbananiza huko, akakidaka kinywa cha binti na kwa kutumia kinywa chake na kuanza kukinyonya kwa fujo. Wakati akiendeleza zoezi hilo kwa kukiburudisha kinywa chake, mikono yake haikubaki bure. Mmoja ulitoa katikati ya mapaja ya bibia na kuanza kukichezea kilichokuwa kimefunikwa kuna kufuli mara baada ya kufuli hilo kufyatuliwa pembeni. Lakini mkono mwingine ukatua kwenye kifua cha mwanadada Hilda na kuanza kuminyaminya mabele yaliyokuwa yamejazana kifuani hapo. Hilda alizidi kuchanganyikiwa na kujikuta akiwa anapitisha mikono yake nyuma ya kichwa cha Karimu na kumpapasa papasa. Utamu ukazidi kukolea.
Karimu akamnyanyua Hilda na kumweka juu ya mahali pa kuoshea vyombo. Akamweka na kisha akampanua miguu yake. Akateremsha chini ya magoti bukta yake na kukikamatia kifua chake kilichokuwa kimesimama barabara. Akaanza kukipigisha kwenye mtuno uliokuwa uko ndani ya kufuli baada ya kumpanua Hilda mapaja yake. Tayari mtuno huo ulikuwa umeshatoa unyevunyevu ambao ulikuwa umelowanisha kufuli. Hiyo ilimaanisha kwamba muda wa kufungua kufuli hilo ulikuwa umefika. Akalisogeza kufuli hilo pembeni bila hata ya kulifungua lote. Akaipata njia ya kuingia ndani. Akajisogeza karibu kabisa na njia ya kuelekea kuzimu mashariki. Akakamatia rubwasha lake lililokuwa likipumua kama fuso ya mzee Kubenea pale Kibamba. Akalielekeza katika njia hiyo. Ile analigusisha tu Hilda akawahi kubana miguu yake. Akajiweka sawa kutoka awali alipokuwa ameulazia mgongo wake ukutani. Unataka kufanya nini? Hilda alihoji huku kinywa chake kikionyesha dhahiri hakuagana na wenzake kama vile moyo na mwili kutoa kauli hiyo. Mpaka sasa hivi bado unauliza swali hilo? Karimu badala ya kumjibu naye pia kama amehoja akionyesha kuchukizwa na swali hilo. Nipo siku mbaya leo, tafadhali usifanye hivyo. Nakuomba mpenzi usifanye hivyo. Kuna damu? Hapana. Sasa je, siku mbaya kivipi? Nipo katika siku za hatari. Karimu akaangua kicheko. We Karimu, usicheke bwana hivyo, mama atasikia, kwanza tutoke hapa. Ukawa anataka kujiondoa mahali hapo, lakini Karimu akamzuia. Hakuna kwenda mahali popote. Hizo siku za hatari naweza kucheza nazo tu, wala usijali. Huku akiona analazimisha apanue mapaja yake. Usifanye hivyo Karimu jamani. Karimu hakutaka kusikia lolote, alifanikiwa kumpanua miguu na kulipachika dubwasha lake mahali panapotakiwa. Kazi zote za kusukuma dubwasha lake hilo na kulitoa. Kadri ilivyokuwa kiendelea ndivyo mwanadada Hilda alivyokuwa anazidi kuwa laini na kumfanya asahau kabisa kama dakika chache zilizopita alikuwa akiogopa kuhusu siku zake za hatari. Akajiachia kisawasawa na bendi ya mziki aliyokuwa anaijua mwenyewe, hakusita kuita. Hapo awali Karimu alilazimisha kufanya mahali hapo akijua mchezo hautodumu muda mrefu kama alivyozoea, lakini alishangaa kuona anaenda muda mrefu bila mafuta kumkatia njiani. Si yeye pekee alikuwa ameshangazwa na jambo hilo, hata Hilda mwenyewe pia alikuwa amezoea maumivu mara zote anazokutana na Karimu. Kwa kushindwa kufikishwa safari yake alishangaa, lakini katika mshangao huo alijikuta akiwa anafurahia. Karimu akaachia tabasamu na hatimaye kicheko huku akiwa anaendeleza kucharaza gia. Zoezi likaendelea na kujikuta akiwa na dumu kwa muda mrefu bila ya kufika mwisho. Hata Hilda aliyekuwa ameuandaa mwili wake kumaliza haraka sana kabla dubwasha hilo kumalizia safari, ikabidi ajiachie sasa. Dakika chache baadaye Hilda akaanza kupiga kelele kwa nguvu kumpa Karimu ishara kuwa safari yake inakaribia kufika ukingoni. Karimu akazidi kukoleza bila hofu wala wasiwasi wa ngoma kukatikia katikati ya safari. Hilda akafanikiwa kufika mwisho wa safari yake. Pamoja na Hilda kufika mwisho huko, lakini Karimu bado akaendelea kuchizika bila kuonesha kukoma mapema. Ilikuwa ni kama vile analipizia safari zote alizokosa kukata kiu yake. Hilda aliyekuwa ameyafumba macho yake tangu mwanzo wa mchezo akafumba macho yake. Alikutana na uso wa Karimu uliokuwa umefumba macho yake huku midomo yake ikicheza kuiruhusu sauti ndogo ya kugumia raha kutoka. Alishangaa amekuwaje? Karimu akamuita kwa sauti ya chini. Karimu hakuitika, badala yake akaendeleza mashambulizi ambapo safari kasi iliongezeka. Karimu, unakuja? Njoo mpenzi wangu, lakini usisahau Akaachia kelele za maumivu mara baada ya kasi ya Karimu kuongezeka. Kabla hajamalizia alichokuwa anataka kukusudia kuzungumza, kimiminika kizito chenye asili ya uji kilichokuwa na hali fulani ya joto joto akakisikia ndani ya uwanja wake wa kuelekea kuzimu mashariki. Wakati akiwa anashangaa hali hiyo, alishuhudia uji huo ukiwa unachuruzika kwenye mapaja yake kutokea ndani humo, wakati dubwasha la Karimu likiwa bado humo humo likishtua shtua. Karimu, umefanya nini sasa? Akamuuliza kwa sauti ya chini iliyobeba mshangao huku akiwa anamtizama usoni kwa hasira. Karimu akafumba macho yake na kukutana na macho ya Hilda. Hilda akamsukuma na kuwahi kujitoa mahali hapo. Alikimbilia chooni hapo akawa ameenda kujaribu kujikamua tu ili uji huo utoke wote. Alijikakamua kwa muda mrefu huku akiwa anajiosha kwa maji mpaka ndani kabisa hadi pale alipokuwa anahisi hakuna tena utelezi unaotoka ndani yake. Akajitoa chooni humo. Akaelekea kule jikoni, lakini alipokuwa amefika huko hakumkuta Karimu. Akaamua kuelekea chumbani kwake ambako alimkuta akiwa amesimama akiwa mtupu huku amejitazama kwenye kioo. Karimu aliita huku akiwa anaufunga mlango taratibu. Umefanya nini sasa? Huku akizipiga hatua kumsogelea. Karimu akageuka. Hilda alishtuka baada ya kuona dubwasha la Karimu likiwa bado halijalala. Mbona hivyo? Umemeza dawa? Alizungumza akiwa amesimama mbele yake akiwa anamtazama usoni. Hapana, sijakuzoea ukiwa hivyo. Kwani haupendi? Napenda. Basi haina haja ya kuuliza maswali mengi, tuendelee. Huku akiwa anamsukumia kitandani. Karimu, hebu ngoja kwanza. Karimu akamwachia na kuyagandisha macho yake kumtazama usoni kwa makini. Kwa nini umemwagia ndani wakati nimekuambia kabisa nipo katika siku za hatari? Haupaswi kuwa na wasiwasi.
Siku zenu za hatari zinategemea na zetu pia. Kama mimi sipo katika siku za hatari, wewe utapataje hiyo mimba? Na nyie mna siku za hatari pia. Kwa nini tusiwe nazo? Wakati pia tuna viungo vya uzazi. Kumbe sikuwahi kulijua hilo. Ndio hivyo. Kwa hiyo ondoa wasiwasi. Si umeondoa eh? Akatikisa kichwa huku akiwa anaachia tabasamu usoni mwake lililokuwa limepotea. Basi tu enjoy. Karimu alizungumza huku akimvutia karibu yake na kumkumbatia. Bado dubwasha la Karimu lilikuwa halijalala. Hilda alivyokuwa ametizama alijikuta naye pia kanapandwa na hamu upya. Shughuli kaanza tena iliyokuwa imekuja kuwatupa wote wawili katika usingizi mzito juu ya kitanda cha chumba humo mara baada ya kukamilika kwa shughuli hiyo. Bana. Basi bwana, sauti ya kugonga mlango ilitua ndani ya chumba ambacho juu ya kitanda kulikuwa na watu wawili waliolala kukumbatiana, Karimu pamoja na Hilda. Sauti hiyo ilitua katika masikio ya Hilda na kumfanya afumbue macho yake na kuyatazamisha huku na kule. Ndipo aligundua kwamba yupo ndani ya chumba cha Karimu na muda huo tayari kulikuwa kumeshakucha. Aligeuka nyuma yake ambapo ndipo Karimu alipokuwepo akiwa amemkumbatia, akamtizama Karimu na kugundua kwamba bado yupo usingizini. We Karimu, fungua mlango mwanangu. Sauti kutokea mlangoni nje ya chumba hicho ikasikika kulipofuata na mlango kugongwa. Hilda pale kitandani kama amenyanyua na kuketi kitako. Karimu akaanza kumuita huku akimtikisa kumwamsha. Karimu akafumba macho yake. Vipi? Mama yako anakuita. Yupo mlangoni. Mama? Ukakana nyanyua upesi kitandani hapo na kuketi kitako. Hajafungua mlango? Ndio, kwani ulikuwa umefunga? Hapana, sijafunga. Wewe. Au ameshaingia na kutuona? Sijui, hebu tuone. Ukakana jiondoa kitandani hapo na kutua miguu yake sakafuni. Akachukua bukta yake na kuivaa haraka haraka, kisha kama zianza hatua kuelekea mlangoni. Ila anaofikia na kuugusa tu mara kama ameshtukia ukifunguliwa uso kwa uso na mama yake. Karimu akaupokea mshtuko kiasi, lakini akaupotezea ili kutoendelea kumpa maswali mengi mama yake. Vipi, mbona nagonga mlango mrefu ufungue? Akapokea swali hilo kutoka mama yake. Nililala. Huku akiwa anajitoa nje na kufunga mlango ili kutokumpa mama yake mwanya wa kutazama ndani. Akajua kwamba Hilda alikuwa ndani humo. Na wewe Hilda yuko wapi? Sijui, chumbani kwake hayupo. Nimemtazama sijamuona, sijui yuko wapi. Na unajua dada yako pia hajarudi, simu zake zote hazipatikani. Hilda anaweza kuwa yuko chooni labda. Jikoni umemtizama? Sijamuona, na sio kawaida yake. Huwaga anaamka mapema na kuandaa chai, lakini saa 2 hata chai pia hajaandaliwa. Alizungumza Karimu huku akiwa anazipiga hatua za uchovu kuelekea upande wa jikoni. Karimu akaendelea kumtizama mama yake hadi pale alipokuwa amepotea kabisa katika uwepo wake kwa kuzama jikoni. Akafungua mlango na kumuita haraka haraka Hilda. Hilda akajinyanyua kitandani na kuanza kuzipiga hatua za haraka haraka za kunyata kuelekea mlangoni. Akafika. Kimbia nenda chumbani kwako haraka sana. Mama akija mwambie yuko bafuni, sawa? Sawa. Akatoka chumbani humo na kuelekea mlango wa chumba chake haraka haraka, akaufikia mlango na kuufungua akazama ndani. Ila anamalizia tu kufunga mlango, mama Karimu naye akiwa ametokea kule jikoni. Karimu alimuona mama yake hivyo akagailisha kurejea chumbani kwake alipokuwa amejiandaa kufanya hivyo. Mama, Hilda si huyu hapa ameingia chumbani kwake? Alikuwa wapi? Asijua, lakini baada ya kuingia ndani tulivyokuwa tumeachana na wewe sasa natoka ndo naona anamalizia kufunga mlango wake hapo. Mama Karimu bila kuongeza neno lolote ila kama zipiga hatua na kuelekea mlango wa chumba cha Hilda. Aliufikia na kufungua kwa kusukuma mara baada ya kukibinya kitasa. Akazama chumbani humo bila hata kubisha hodi. Agongana macho na Hilda aliyegeuza uso wake mlangoni huko baada ya kusikia mlango unafunguliwa kwa nguvu, huku akiwa anasisitiza ila kufutafuta mwili wake kwa taulo akiwa mtupu. Mama Karimu aligandisha macho yake akiendelea kumtizama. Hilda akawahi kufunika mwili wake kwa kutumia taulo hilo alilokuwa amejifutia futia mwilini mwake. Ulikuwa wapi? Mama Karimu alimwachia swali hilo mara baada ya kubaki kimya kwa muda mrefu akimtizama. Mama, nilikuwa bafuni. Bafuni? Bafuni gani huko? Mbona nimeingia sasa hivi kukavu kabisa wala hakuna dalili ya kumwagika kwa maji. Mama, kweli bafuni, bafu la nje. Huku mapigo ya moyo yake yakienda mbio mbio. Unazungumza kweli? Huku akiwa anazipiga hatua ndogo ndogo kumsogelea, uso wake akiwa ameukunja kweli kweli. Hilda alibaki kimya, akamfikia. Hilda akamwita. Abe mama, nilikutoa kijijini kwa ajili ya kufanya kazi na sio shughuli uliyoanza hiyo. Sio kabisa. Mama, kelele. Huwezi kuniongopea mimi. Mimi nafahamu kila kitu. Akanyamaza baada ya kuyazungumza maneno hayo, akimtazama Hilda aliyekuwa akichezea chezea vidole vyake huku uso wake akiwa kawinamisha chini kwa aibu. Hilda mwanangu. Abe mama. Dunia da, walimwengu shujaa. Huo mchezo ulioanza huo, sitakuonea aibu kabisa. Ukija hapa na mimba ni moja kwa moja nyumbani kwenu mkima huko. Sasa wewe nengeneka tu alafu uje uniletee mimba hapa. Sitakuelewa. Aligeuka baada ya kuzungumza maneno hayo, akazianza hatua kuelekea mlango. Akaufikia na kufungua kuliko kumefuata kufunga baada ya kutoka.
Dunia hada walimwengu shujaa. Huo mchezo ulioanza sitokuonea aibu. Hilda alianza kuzungumza akimwegeza Mama Karimu huku akiwa amebana pua yake mara baada ya kuhakikisha Mama Karimu ameshatoweka chumbani humo. Kauli hiyo ilifuata na kicheko alichokuwa amekiachia mwenyewe huku akiwa anajikirisha kitandani. Sasa shujaa mwenyewe anayezungumza hapa si ndio mwanae huyo sasa? Maskini na wala hatajui kama mimi ndo mkwewe. Na lazima nimpagawishe Karimu anioe. Hivi ameanza kuwa mtamu, mbona atajuta? Asijiroge atoke alafu aniache na mwanae. Ni dozi kwenda mbele. Alijisemea maneno hayo kulipo kumefuatia na kujilaza chali kitandani na kupanua miguu yake juu. Akiwa siku alikuwa ni mwenye raha sana. Akili yake ilikuwa ikimchemka tofauti na siku zote alizowahi kuishi ndani ya nyumba hiyo. Mlio wa simu ambayo ilikuwa ikiita ndio ulimshtua Kamanda Konyo kutokea kitandani alipokuwa ameketi ndani ya chumba chake. Alifika chumbani hapo usiku sana mara baada ya kuzipiga simu za Zigamba bila mafanikio yote yale. Kile alichopanga kitokee usiku ule hakikwenda sawa kama kilivyokuwa inatakiwa. Ndipo akaona bora mfungie mateka yake na kurejea nyumbani kwake kusikilizia nini ambacho kitatokea. Akanywa kichwa chake alichokuwa amekinamisha kwenye mikono yake, mawazo yakiwa mengi sana kuhusiana na swala hilo. Akaelekeza uso wake mahala ilipo simu hiyo. Akanyosha mkono wake na kuikamatia simu hiyo. Alitambua namba ambayo ilikuwa imempigia ambayo hakuwa amehifadhi katika simu yake. Aliganda kwa muda akichezesha kichwa chake huku midomo yake ikiwa imeifumbia ndani akitafakari namna ya kuzungumza na simu hiyo. Akapokea. Akaziachia pumzi kwa nguvu kabla ya kuitoa katika sikio lake. Kamanda mwenyewe akaanzisha mazungumzo kwa sauti iliyokuwa imekosa uchangamfu. Ehe, niambie Konyo Mtumbadi. Sauti ya Martin ikionyesha uchangamfu ikatoka katika sikio lake. Vipi, amesharejea? Mwanangu mpaka sasa hivi ninavyokuambia sijapokea simu yake. Unasema nini? Hupajui nyumbani kwake? Martin akapandisha sauti akionyesha kupanic. Napajua. Sasa kwa nini usiende? Nimeenda lakini hayupo. Nini? Ina maana jamaa ametuzunguka? Inawezekana. Unafanya nini Konyo? Umefanya nini sasa? Sio ndio uliaminisha kwamba ni mtu wako unayemwamini sana. Sasa hili linawezekanaje bwana? Hata mimi nashangaa ise. Hakuna cha kushangaa. Mbaya zaidi mke wangu naye hapatikani pia. Simu yake haipatikani. Konyo, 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 nimekuita mara tatu bila kituo. Mke wangu Sheila likimpata lolote baya na zana wewe. Konyo akashangaa, kiongozi, lakini si ulisema kwamba mwenyewe tumuue? Oh my gosh, nilisema lakini sio kwa staili hiyo. Nilikuwa nataka wakati akiuliwa nimuone kwa macho yangu. Ah, mbona sikuelewi sasa? Utaelewa tu. Mke wangu likimpata baya lolote ile utanielewa tu nakwambia. Kwa sasa hivi huwezi kunielewa nakwambia. Simu ikakatwa. Halo, halo. Kimya. Akatoa sikioni mwake. Shit. Alizungumza kwa hasira sana kwa anapigisha kiganja chake cha mkono wake kwa nguvu kikotini kwake. Akatafuta namba za Zigamba na kuzipiga, jibu halikubadilika, lilikuwa ni ile ile kwamba hazipatikani. Ah, akaachia ukunga wa kelele na kujiinua kwa nguvu alipokuwa ameketi. Zigamba, hii ni vita. Ni vita umeichokoza mwenyewe. Ni vita na kuambia. Alizungumza kwake anachukua shati lake na kulipachika mwilini mwake. Akatoka chumbani humo akiwa na suruali pamoja na shati lilokuwa amelivaa nje ya vesti bila hata kufunga vishikizo. Akatoka sebuleni ambapo alipita kasi hata mahali ilipo enga yake ya kuwekea viatu. Alipoifikia na kuviingiza viatu hivyo miguuni mwake, akatoka sebuleni hapo baada ya kufungua mlango. Alitoka bila hata kufungua mlango huo. Akafikia gari lake dogo aina ya Crown yenye rangi nyeusi. Akaingiza ufunguo na kufungua mlango. Akazama ndani na kisha kama ufunga mlango huo. Akaiwasha gari hiyo na kuondoka kwa kasi. Nyumbani kwa Mama Karimu. Hapa ndipo tutakapoanzia katika sehemu inayofuata msikilizaji, sehemu ya 6. Tutaanzia upande huo wa Mama Karimu kujua nini kinachoendelea. Mwishoni kabisa ni Mama Karimu mwenyewe alikuwa anamuonya Hilda kwamba atamrudisha kwao Mkima kama tu ataendelea kufanya huo mchezo anaofanya, alafu mwisho wa siku aje na mimba. Kumbuka pia Hilda alisemekana kwamba yuko katika siku za hatari kama alivyokuwa ameeleza, lakini mtaalamu Karimu akamwaga ndani bila kuangalia. Akamwaga tena akamwaga na tena. Sawa, lakini Hilda kaapa kwamba yeye anaamua kumkoleza mtoto wa Mama Karimu ili awe mkwe wake. Na akasema kwamba siku akimwacha tu peke yake basi ni moto kwa kwenda mbele mpaka kieleweke. Na yeye akiamini kwamba ndo mke wa Karimu na mambo yote yatakwenda sawa. Lakini Mkalia Mboga alishamutengeneza kule Joyce kwamba mwisho wa siku arudi kwa Karimu na chochote kile atakuwa tayari kufanya Joyce, hata kumua Karimu na kujua mwenyewe, ili tu abaki na Karimu na sio kwenda kwa mtu mwingine. Nini kitakachokuwa msikilizaji? Siri za familia ndo simulizi yetu na siri zenyewe ndo kama hizi. Majibu yake tutayapata katika sehemu zinazofuata. Mimi director weni, mtunzi ni Hansi Masirini. Tukutane katika sehemu ya 6 ya msimu wa kwanza ambayo ipo ndani ya S-Mix Up sasa hivi kwa burudani zaidi.
Yao.